Kama unavyojua siku ya leo ni Simba Day. Unyomi, watu ni wengi na mida hii unaambiwa tiketi zote zimeisha. Bwana, tiketi zote zimeisha. Hapa tupo uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa nje, tupo nje kabisa. Watu ni wengi sana. Bwana, kama unavyojua siku ya leo ni Simba Day. Unyomi, watu ni wengi na mida hii unaambiwa tiketi zote zimeisha. Bwana, tiketi zote zimeisha. Hapa tupo uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa nje, tupo nje kabisa. Kama unavyoona mageti ni mengi, watu ni wengi sana. Tupo nje ya geti, tupo kwa Mkapa, raia ni wengi sana. Wapo nje hapa. Sijajua ni kwa nini. Tupo na shabiki bwana, atajieleza kwa nini hadi sasa hivi bwana hajakata tiketi, kwa nini yupo nje hataki kuingia.
Sio kwamba hatujakata tiketi mpaka sasa hivi, isipokuwa tiketi zimekwisha. Sisi tunasubiri, lakini lazima tutaingia tu. Sisi tumekuja kwa sababu ya Simba Day na sisi ndio wenye Simba yetu na tutaingia tu vile vile.
Simba Day na tiketi zimeisha. Utaingia vipi kama tiketi zimeisha? Utaenda kwa wapi?
Sisi tutaingia tu kokote tutakaa tu, lakini ili mradi mpaka tuione timu yetu. Tuna imani na timu yetu mwaka huu, najua tutafanya vizuri, ndio maana tumeitika kwa wingi na sisi ndio wenye Simba. Sisi sio wananchi, sisi wana Dar es Salaam.
Bwana, tupo na shabiki hapa wa Simba Sport Club, kama unavyosikia kwamba yeye ataingia tu hata kama tiketi zimeisha au uwanja umetapika, sijajua ataingia kwa upande gani. Bwana, vipi? Leo naona watu ni wengi sana. Imekwaje kwaje hadi siku ya leo mkaja wengi, ndio maana hata tiketi ukakosa?
Wingi huu ndio wingi wa Simba miaka yote, sisi tuko hivi hivi na tumeitika kwa ajili ya timu yetu. Wale jamaa zetu wale Utopolo tumeona juzi nafasi zilikuwepo ndani kibao. Sisi mpaka sasa hivi tushajaza uwanja na tunajiamini kama tuko vizuri mpaka sasa hivi. Tushajaza uwanja na tuko vizuri.
Mshajaza uwanja na mpo vizuri.
Na bado wengine mpaka sasa hivi tuko nje.
Raia ni wengi.
Na mpaka sasa hivi wengine tupo nje, ila tuna imani kama tunaingia. Na raia ni wengi kweli kama unavyoona ndugu mtangazaji, kwa wingi huu.
Kilichowafanya raia wawe wengi kiasi hiki ni nini? Wewe unahisi ni nini?
Mwamko wa timu yetu mwaka huu ni bora zaidi. Yaani wajipange, hao ndugu zetu wajipange kweli kweli.
Hamjachukua ligi msimu uliopita, lakini Young Africa walichukua ligi, wameshinda kujaza uwanja. Mapenzi gani ya namna hii?
Sasa hapo ndio upate kujua kama Simba ni kubwa. Simba ni kubwa na Simba na watu wengi zaidi. Sisi swala kuchukua ubingwa mwaka jana kwetu halisumbui kwa sababu sisi tushachukua ubingwa mfululizo mara 4. Sisi kwetu sisi tushazoea hiyo. Alafu kwenye mpira kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Ukiwa mwana michezo lazima ukubaliane na chochote kitakachotokea. Lakini sisi tuna imani na timu yetu na mwaka huu wajipange kweli kweli.
Walifungwa bara goli mbili. Vipi siku ya leo? Mtatoka salama kweli?
Kwa sababu wao toka waanzishe tamasha lao hakuna hata mechi waloshinda unajua. Kapumbu aliwatia doa na yule wajuzi sijamhifadhi jina lake. Ila jamaa kiukweli bwana hawana timu, wamesajili majina.
Okay, neno moja kwa mashabiki ambao siku ya leo bwana wamekosa kuingia ndani bwana, tiketi zimeisha. Hebu wafariji kidogo bwana.
Ndugu zangu wana Simba, wala msihuzunike kwa kukosa kuja uwanjani. Simba ni kubwa na sisi ambao tuliokuwepo tumewakilisha. Yaani kaeni nyumbani, kaeni kwenye mabanda ya TV, kuleni bata tu. Sisi leo tunafanya vitu vikubwa. Kwanza tunafanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya FIFA huko. Sisi ndio Simba bwana, Simba kubwa.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Anaitwa Mfaume Maduta hapa kutoka Temeke Transformer.
Okay, bwana mfalme, bwana mambo vipi blaza?
Safi kwema.
Fresh. Mbona kinyonge wakati siku yako itakuwaje?
Unajua ni siku ya Simba Day, isipokuwa kidogo kuna kitu kimenikwaza. Mimi sio mwana Dar es Salaam, ni mtu nimesafiri kutoka Tanga.
Kutoka Tanga.
Kutoka Tanga nimekuja kumshuhudia mnyama.
Umekuja kushuhudia mnyama.
Kwa kuwa ni timu yangu na naipenda na naithamini. Ila kuna kitu ambacho kimeniuma kwamba tumefika hapa muda tangu muda wa saa 6, lakini mpaka muda huu tunaambiwa tiketi zimeisha.
Kuona ndio maana niona mimi ni mwana Simba lakini nipo kinyonge kwa kuona kwamba nimesafiri kutoka mkoa mwingine, nimepita takriban mikoa isiyopungua miwili kuja kuishuhudia Simba, usajili wetu tuliofanya, lakini nimekutana na kitu ambacho hata sijakitarajia. Kwa hiyo ndio maana unaniona nipo kinyonge sana.
Ndio maana umekuwa kinyonge.
Nipo kinyonge kwa ajili hiyo.
Bwana, pole sana.
Bwana, shukrani kwa hilo.
Ni mchezaji gani ambaye siku ya leo amekufanya akakuamsha, akakupa mwamko bwana, ukaja bwana kuangalia mnyama?
Kwa hao wapya sisemi ni wabovu. Isipokuwa mimi bwana huwa ni mpenzi wa Clatous Mwamba Chama.
Chama.
Chama nampenda sana na Mohamed Hussein.
Chama amechangia bwana kuja kumuona.
Nimechangia kuja kumuona. Kwa hiyo hao tuna pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Nampenda sana, nawapenda sana.
Shabalala. Mnyama huyo.
Mnyama huyo. Mwana Simba mwenyewe nimesafiri kutoka Tanga kwa ajili ya mnyama kuja kumshuhudia, lakini japo ndio hivyo nipo kinyonge, ila bado sijakata tamaa.
Kwa ajili ya mnyama.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza ikatokea miujiza nikaingia kiwanjani hapo.
Kaingia ndani. Lakini hela unayo, lakini umeshinda kwa sababu ticket.
Pesa ipo. Shida ni kupata tiketi. Kwa hiyo bado tumefika, kila unapoelekeza unaambiwa sio unaenda geti hili, lakini unapofika unaambiwa tiketi zimeisha.
Vipi lakini hatuja kuona kama umetinga uzi. Uzi vipi na kwaja wa mnyama bwana?
Wewe mwenyewe unajua changamoto iliyotokea tangu jana kwamba jezi zilikuja kidogo, kwa hiyo sisi ambao tulitoka mikoani tumezikosa, na sijataka kuvaa jezi ambayo ni ya SportPesa kwa sababu ilishapitwa na wakati. Tunaangalia mdhamini mwingine ambaye tuko naye Mbeti. Kwa hiyo siwezi kuvaa nembo ya SportPesa kwa muda huu. Siwadharau wenzangu waliovaa, niko pamoja nao, ila kwa mimi kulingana na approach yangu na physical appearance niliyokuwa nayo siwezi kuvaa uzi ambao ni wa SportPesa kwa wakati huu.
Hutaki mvae SportPesa kwa sababu kuna mdhamini mpya.
Tushamaliza mkataba huo, kwa hiyo tunaangalia, tunakwenda mbele. Hatua tuliyokuwa nayo sio kuangalia B3 B4, tunaangalia B20 kwenda mbele. Kwa hiyo siwezi kushabikia kitu ambacho tayari tulishakiacha. Kwa hiyo hivyo tu bwana.
Okay, umetoka Tanga, mlikuwa wangapi ambao mmekuja kushuhudia mnyama kutoka Tanga?
Sema tulikuja wengi, isipokuwa binafsi yangu nilikuja na usafiri wangu private. Kwa hiyo nimekuja kivyangu vyangu. Nimekuja kivyangu vyangu. Tulikuwa wengi. Wanatanga wako wengi ambao wamekuja wako hapa kuja kumshuhudia mnyama. Lakini kwa mimi msafara wangu ulikuwa peke yangu, niko peke yangu tu.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako na pole sana kwa kukosa tiketi.
Basi inshallah bwana.
Bwana, tupo na blaza hapa. Blaza, mambo. Bwana, vipi siku ya leo unaichukuliaje bwana? Watu hapo wengi, uwanja umejaa, imekuwaje kwaje hadi sasa hivi wewe uwepo hapa?
Mi nimekosa tiketi.
Umekosa tiketi. Umekosa tiketi kwa maana kwamba huna hela au inakuwaje?
Tiketi zimeisha, hela nayo, ila tiketi zimeisha.
Hela unayo lakini tiketi zimeisha. Pole sana. Ndio maana umekuwa umechukia chukia hivi.
Asante.
Umetinga mnyama lakini ukatinga mnyama lakini hivyo. Hebu tuambie siku ya leo bwana unaichukuliaje?
Naichukulia vizuri, iko vizuri, watu wengi kama unavyoona. Yani uwanja umefurika, yani kwa nje tu, sijui uko ndani kukoje.
Kama mmekosa tiketi kwa maana hiyo kwamba hadi ndani watu ni wengi, lakini
Ndio watu wengi mpaka tiketi zimeisha.
okay, hatujakuona ukiwa na jezi, au sio? Jezi ya Simba Sport Club. Wenzenu wote siku hiyo walikuwa na jezi. Siku ya leo vipi?
Hamna, sisi jezi zetu ndio hivyo zilichelewa kutoka. Kwa hiyo hivyo yani.
Zilichelewa kutoka. Wanasema bwana jezi zenu bwana mbaya bwana, tofauti na zao.
Wanasema tu mtu huwezi kukiponda kitu chako.
Wewe unazionaje jezi zako?
Jezi zetu zimetulia yani sana sana, hamna hata moja ya Yanga inaipata jezi ya Simba. Yani jezi zetu ziko poa.
Jezi zenu ziko poa. Ucheleweshaji wa jezi unauchukuliaje?
Ndio hivyo tu mipango, tulianza na huyo SportPesa akatuzingua, tumehamia kwingine, ndio maana jezi zimechelewa.
Wanasema hawamtaki Vunja Bei mdhamini ambaye amechelewesha jezi, ndio maana amewafanya siku ya leo mkao na jezi zile za zamani.
Wasitake kwa nini?
Anachelewesha jezi.
Hamna, ndio hivyo sisi wenyewe kwa kuwa tulishakuwa upande mwingine, baadaye tumegaili tena tumekuja huku, ndio maana jezi zikachelewa. Ila tungekuwa tu tumeanza papu na huyo Vunja Bei, lazima jezi zingekuja wakati mwafaka. Ila kwa kuwa tulikuwa tumeingia kwa SportPesa, ndio hivyo.
Upo peke yako hapa, nakuona upo peke yako. Wenzako wako wapi? Au upo
Nipo peke yangu.
umekuja mwenyewe? Unaitwa nani, umetoka wapi?
Naitwa Shadia, natokea Vingunguti.
Vingunguti. Pambe huko.
Pambe kabisa.
Pambe na pambe lako. Sasa inakuwaje siku leo bwana umekosa tiketi na utawahi kurudi mapema kuangalia bandani au?
Hata sirudi, nakaa hapa hapa. Kama vipi naenda kuruka ukuta.
Kwa jinsi gani? Kwa nini ukaruke mkuu?
Nikaona wachezaji wapya.
Wewe
Ningetaka kwenye TV ningebaki nyumbani.
kwa hiyo umekuja kumuona Manula. Na mchezaji yupi ambaye amekufanya siku ya leo ukawepo hapa?
Nataka niwaone na wachezaji wapya.
Wachezaji wapi? Kuna mzungu bwana kutoka Serbia ambaye siku ya leo nadhani nyomi hili limekuja kumtizama.
Ndio huyo huyo pia na mimi nitaka nikamuone, ila
Nataka kamuone. Unaona mapenzi yako wewe yamefika huko. Uambiliki.
siambiliki.
Umeanza kushabikia Simba lini?
Tangu nazaliwa, kwa sababu familia yetu yote Simba.
Familia yenu wote Simba. Sasa wewe noma. Hakutaka kushabikia Yanga.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yanga bwana wamecheza juzi hapa. Tuliwaona na nadhani uliona utofauti upoje kati ya nyinyi na leo na Young Africa.
Utofauti ndio utaonekana saizi hapa.
Unaonekana sasa hivi
Ila hao kiufupi hawapo vizuri yani.
hawapo vizuri.
Hawana timu.
Kwamba nyinyi ndio mmejaza au inakuwaje?
Hamna, yani kwa timu pia hawana timu, na hiyo kujaza pia hatuwezi kwa lolote yani.
Kwa vile wamefungwa.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Na nyinyi itakuwaje leo kama mkifunga?
Sisi hatuwezi kufungwa.
Hamwezi kufunga. Unahisi ni kwa nini hamwezi kufunga? Kikosi chako unakiamini?
Kipo vizuri. Kwanza Manula ataruhusuje goli lipite? Anaruhusuje kwanza?
Manula hawezi kuruhusu.
Hawezi.
Manula ni noma.
Sana.
Okay, bana, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki ambao unavyoona hapa wamekosa tiketi, mashabiki wamekuwa na wamegafilika kidogo.
Nawaambia waendelee kuipenda Simba na mwaka huu tutaenjoy sana.
Mwaka huu utaenjoy. Okay, upo na shoga yako hapa. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani, ametoka wapi?
Naitwa Shifani, nimetokea Mwananyamala Kisiwani.
Mwananyamala.
Yeah.
Siku ya leo unahisi kuna utofauti gani na siku ya Young Africa?
Ah, siku ya leo naona kama ni ya kimataifa.